Nikamwambia nitakupa majibu. Sasa na changamoto hii tulivyokutana ni nafikiri kwa swala hili sijui ulikuwa umewaza kitu gani mwenyekiti wangu?
Mimi nilikuwa nimewaza wazo ambalo nimelipata hapa. Kwa nini tusimtafute kijana apige mbiu awataarifu wanakijiji kuwa kesho tu na mkutano, tujaribu kujadili ili tatizo la wafugaji na wakulima.
Ah, kijana wa kutangaza mkutano. Kwa hiyo sasa cha msingi ulichosema hicho ni sahihi, mimi naona na kuunga mkono.
Ndiyo. Naam.
Tungechukua jukumu hilo kwa ajili ya kuitisha mkutano ili changamoto hii tutaenda kuimaliza kwenye mkutano. Wananchi wenyewe watasema tufanye nini, na najua kero hii tunaweza tukawa tumeipunguza, mwenyekiti wangu.
Sawa sawa.
Au wewe ulikuwa unaonaje hapo?
Hiyo ndio itakuwa imekaa vizuri.
Basi
Maana maamuzi watatoa wao.
hamna shida. Mimi naona ungefanya hivyo.
Sawa sawa.
La mgambo likilia ujue kuna jambo. La mgambo likilia ujue kuna jambo. Tangazo, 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 tangazo. Wananchi wote wa kijiji cha Kwadoli mnatangaziwa kesho majira ya saa 8 kutakuwa na mkutano katika ofisi yetu ya kijiji cha Kwadoli. Agenda zitakuwepo mbili. Moja ni agenda ya wafugaji na wakulima, na agenda namba 2 ni agenda yetu ya maendeleo ya kijiji cha Kwadoli. La mgambo likilia ujue kuna jambo. Wananchi wote wa kijiji cha Kwadoli mnatangaziwa kesho majira ya saa 8 kutakuwa na mkutano wa hadhara kwenye ofisi yetu ya kijiji cha Kwadoli. Agenda zitakazokuwepo ni mbili. Agenda ya kwanza, changamoto ya wafugaji na wakulima, na agenda namba 2 kuhusu maendeleo ya kijiji chetu cha Kwadoli. Ni mimi mtangazaji wenu Mziwanda. Ukisikia tangazo hili umjulishe na jirani yako. La mgambo likilia ujue kuna jambo. Tangazo, tangazo, tangazo. Wananchi wote wa kijiji cha Kwadoli mnatangaziwa kesho majira ya saa 8 kutakuwa na mkutano wa hadhara kwenye kijiji chetu cha
Kata ngoma, tulipe hela. Kata ngoma.
Tangazo, tangazo, tangazo. Wananchi wote wa kijiji cha Kwadoli mnatangaziwa kesho majira ya saa 8 kutakuwa na mkutano wa hadhara. Agenda zitakazokuwepo ni mbili. Agenda namba 1 ni changamoto ya wafugaji na wakulima, na agenda namba 2 maendeleo ya kijiji chetu cha Kwadoli.
Kata pombe, kata pombe, kata pombe. Kata kwanza mziki, kuacha mziki vipi?
Ukisikia tangazo hili umjulishe na jirani yako. Tangazo, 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 tangazo.
Tukusikiliza, tangazo, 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 kuelewa saa ngapi?
Wananchi wa kijiji cha Kwadoli mnatangaziwa kesho majira ya saa 8 kutakuwa na mkutano wa hadhara ambao utakaofanyika kwenye kijiji cha Kwadoli.
Subiri, subiri. Subiri. Tangazo tukuelewe.
Agenda zitakazozungumziwa ni mbili. Agenda namba 1, changamoto ya wafugaji na wakulima, na agenda namba 2, maendeleo ya kijiji chetu cha Kwadoli. Ni mimi mtangazaji wenu Mziwanda naongea. Ukisikia tangazo hili Umjulishe na jirani yako.
Umeagizwa na nani? Unaongea sikuelewi. Mkutano unamtangazia nani?
Mwenyekiti wenu wa kijiji ndo kaniagiza. Nawatangazia nyinyi walevi.
Sio refu, sio refu.
Nyinyi walevi ndo nawatangazia.
Sio. Ah, mkutano wa nini? Sasa Hata ya nini?
Mkutano wa hadhara.
Ya nini?
Hadhara mnatakiwa mje.
Inahusiana nini? Pita hivi. Pita hivi, pita hivi, acha mambo yako wewe.
Tangazo, tangazo, tangazo.
Hadhara ni nini? Wewe pumbavu, atangazia na wenzio huko. Kama nataka pombe, kula pombe, kula pombe. Kama nataka pombe, njoo unywe pombe. Sasa hadi yeye acha muziki huko. Wewe mama. Acha habari zako wewe. Ushalipa kabisa hata sheria ya kijiji. Sasa vyetu tangazo na msana hilo sasa. Sisi ni kutana na tuhusu sisi nini sisi tangazo. Unaishi kwa sababu ya pombe, unaishi kwa sababu ya mkutano. Wewe pandisha sauti mpaka mwisho. Panda sauti mpaka mwisho. Panda sauti mpaka mwisho.
Mtendaji, na shida. Nimesikia mpiga mbiu anasema kesho kuna mkutano, na kwenye mkutano huo kuna ajenda mbili zinazozungumziwa, ya wafugaji na ya wakulima. Sasa mimi nipo kwenye wafugaji, mifugo yangu inasumbua sana hapa kijijini. Mtendaji, naomba unisaidie.
Mzee Maneno, swala lako ni dogo sana na uwezo wa kusaidia ninao, lakini sasa takusaidiaje? Jue we mzee umeishi miaka mingi sana, mkono mtupu huwa haulambwi mzee wangu. Ili nikusaidie, nafikiri umenielewa hapo mzee.
Sawa mtendaji, naomba tusaidiane, nitapata soda.
Mzee Maneno bwana, pata soda se. Sasa mzee wangu, jua swala lako linaonekana kama ni jepesi, lakini ni zito. Kukwambia kwamba swala hili ni jepesi ni vile ambavyo mimi naweza nikalizimisha swala hili, lakini kwa kipande hichi mzee, hata wewe sidhani kama pa nikiamua nipite kwa mama nani hapo nipate hata bia mbili, si unajua tena bado vijana vijana tuna nanilia nanilia. Sasa ufike mbali, hela ndogo sana. Ungefanya muamala kidogo ili na mimi nikuzimishie swala hili, naamini kwamba ukifanya vizuri mimi naenda nalimaliza na hakuna kelele itakayotokea. Kwa maana kwenye mkutano huo ambao utakuwepo kesho kutwa, eti kesho watakuja viongozi wa aina mbalimbali, mpaka na viongozi wa chama watakuwepo kwenye mkutano huo. Sasa kwa kipande hichi nikubebee wewe madhaifu yako kweli. Hebu angalia mzee wangu.
Haina shaka, ondoa hofu, sisi ndo wazee wa hapa.
Sawa mzee wangu. Ungefanya fanya kidogo mzee.
Naomba hebu nitengenezee mazingira tuishi vizuri na hawa watu.
Ili hamna shida. Mimi nitakutengenezea mazingira hapa sasa. Hapa umeenda na kipindi. Hapa mzee wangu swala lako limeisha na wala usiwe na tabu. Kwa hiyo wewe amini kwamba kesho swala lako hili kwenye mkutano linakwisha bila wasiwasi wowote.
Bana, nashukuru sana mtendaji, naomba unisaidie.
Hamna shida, na mimi nashukuru.
Basha binti yangu.
Abe baba.
Samahani mwanangu, mbona una haraka wapi?
Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Ndiyo, naona una haraka wapi?
Naelekea kwenye mkutano wa kijiji.
Huu waliokuwa wanatangaza jana.
Ndio walikuwa wanatangaza jana.
Ah, ila mwanangu mimi na mashaka mwenzio,
Una mashaka gani tena baba yangu?
mashaka na uongozi wetu. Hivi huyu mwenyekiti kweli atatufaa huyu kijana mdogo namna hii?
Mwenyekiti atatufaa kwa sababu amechaguliwa na vijana wenzake. Vijana wamechoka kuongozwa na wazee.
Lakini uongozi pia nao ni busara mama. Kwenye kipande cha busara atatusaidia, asije akatuburuza.
Hapana babangu.
Ndiyo.
Twende tu kwenye mkutano tukasikilize, tutajua kitakachofuata.
Ndiyo. Haina shida. Kama atakubali kushauriwa na wazee tutakuwa karibu naye.
Haya babangu, twende.
Haya, asante mama.
Kwadoli safi. Safi. Kwadoli safi. Safi. Habari za mchana jamani. Salama. Ama baada ya salamu, ningependa kuwakaribisha kwenye mkutano na niwapongeze kwa mahudhurio yenu mazuri. Mmejitahidi kiasi chake, lakini japo sio sana, ila mmejitahidi. Nafikiri mkutano wetu unaweza ukaenda vizuri. Nachosisitiza na kuwakumbusha muwe watulivu kwenye mkutano kwa ajili ya kufanya kile ambacho kimetufanya tuwe kwenye mkutano. Hivyo basi nisitumie muda mrefu kuongea sana, nimkaribishe mwenyekiti kwa ajili ya kufungua mkutano na baadaye tutasoma agenda ili kuendelea na mkutano. Karibuni sana.
Kwadoli safi. Safi. Habari za saizi? Wakubwa, shikamoni. Marhaba. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Asalamu alaikum. Jamani, nitumie fursa hii kuwakaribisha kwenye mkutano wa hadhara, japokuwa mahudhurio sio mazuri sana kulingana na hali ya hewa. Mvua mvua saa hizi watu naamini wako majumbani wamejipumzisha, lakini sio mbaya sana. Kwa mahudhurio yenu hayo, tuna uwezo wa kuendelea na mkutano huu pasipo na shida. Jamani, tumewaita kwenye mkutano huu kwa malengo ya kuja kudiskasi namna ya kujenga kijiji chetu au kutatua migogoro iliyopo kwenye ndani ya kijiji chetu. Lakini changamoto kubwa tulionayo kwenye kijiji chetu ni kuhusiana na mgogoro wa wakulima na wafugaji. Hivyo naamini kwa ujio wenu, kwa umoja wetu, tunao uwezo wa kutatua changamoto hili kwa pamoja. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Pia nisiwe mwongeaji sana, ningependa kusema tu mkutano wetu umefunguliwa.
Mara baada ya mwenyekiti wetu kutufungulia mkutano wetu, moja kwa moja ningependa kuorodhesha agenda zetu tulizonazo mezani. Na agenda yetu ya kwanza ilikuwa ni kufungua mkutano, mwenyekiti kufungua mkutano, na kama ilivyo kawaida mwenyekiti ameshafungua mkutano. Na agenda yetu ya pili itakuwa utambulisho. Agenda yetu ya tatu ni migogoro ya wakulima na wafugaji, na agenda ya nne kufunga mkutano. Lakini kabla ya kufunga mkutano tutakuwa na mengineo, kisha tutafunga mkutano wetu. Hivyo basi kwenye agenda yetu ya utambulisho, kabla sijamkaribisha mwenyekiti kwa ajili ya kuwatambulisha mgeni walioko mezani, moja kwa moja ningejitambulisha. Mimi nilosimama hapa mbele yenu ni afisa mtendaji Bwana Omari Kiazi Makaranga. Hivyo nimkaribishe mwenyekiti kwa ajili ya utambulisho wa wageni wetu mezani. Karibuni sana.
Jamani, ndugu zangu wa kijiji cha Kwadoli, hapa mbele tuna ugeni. Ugeni huu ni kiongozi wa chama, ni katibu wa chama. Kwa hiyo ningependa nimkaribishe ajitambulishe kwenu na kuwasalimia. Karibu ndugu katibu wa chama.
Kwadoli safi. Safi. Kwadoli safi. Safi. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Naam, kama alivyosema mwenyekiti, kwa majina anaitwa Twalibina Ali Mbonde, ni katibu wa chama. Nisiwe mbali na mwenyekiti, nichukue fursa hii kwa kusema kwamba ndugu zangu wa kijiji cha Kwadoli, karibuni, karibuni ili tushirikiane katika kusikiliza yale ambayo yameletwa na viongozi wetu kwa ajili ya kutatua changamoto zetu, hususan changamoto kama alivyosema mwenyekiti, changamoto ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo ni waase ndugu zangu, tuwe kimya, Tuulize maswali kwa uweredi. Kwa hiyo niseme asanteni kwa kunisikiliza. Asante.
Basi moja kwa moja ningependa kuwashukuru. Tunawaruhusu watu kunyoosha vidole na mwenyekiti atawapointi kwa ajili ya kuchangia hoja zenu. Karibuni.
Hapo George Mojerwa, karibu.
Asante ndugu mwenyekiti. Kwadoli safi. Safi. Kwa majina anaitwa George Charles Mojerwa. Mimi nilikuwa na swali moja. Kwa nini bwana mwenyekiti hawa wafugaji wasitengewe eneo lao wawe wanachunga huko ili tusiingiliane na wakulima? Asante.
Asante ndugu George Mojerwa kwa wazo lako. Wazo lako sio baya, ni zuri, na ndio maana tumewakaribisha kwenye mkutano huu wa hadhara. Naamini kwa umoja wetu tunao uwezo wa kupata suluhisho hili tatizo. Kwa hiyo hilo wazo lako ni zuri, lakini sasa kwa kipindi hichi tukisema tuanze kutenga maeneo, maana tayari wengine washaingia kwenye kilimo, wameshalima maeneo, na wafugaji vile vile wanahitaji kulisha mifugo yao, wanahitaji kuchunga. Sasa tunafanyeje? Lakini ingekuwa kama kiangazi tayari watu wameshavuna, tunao uwezo wa kutenga maeneo watu waweze kulisha na wakulima tukaweka upande wao. Je, kwa saizi maeneo mengine tayari watu washalima, tunafanyaje? Kwa hiyo nawakaribisha kwenye mawazo.
Kwadoli oye! Kwadoli safi! Safi! Ndugu mwenyekiti, asante kwa kunipa nafasi hii. Naona hili jambo linazidi kuwa endelevu na watu wanapolita malalamiko hamyatendei kazi. Kama juzi amelishiwa mzee wetu Kingi, ameleta malalamiko hamjayafanyia kazi. Jana amelishiwa mzee China. Haitoshi, bado amelishia na mimi pia nimeleta malalamiko hamjayatendea kazi. Kwa nini msilichukulie jambo hili sheria? Na wakati mharibifu mwenyewe tuko naye hapa ni mzee Maneno, na ng'ombe mbili tu ndo anasumbua kijijini kwetu.
Wewe kijana, hujafunzwa kwenu hakuna wakubwa. Mimi na ng'ombe mbili hapa kijijini Kwadoli. Nani atanifikia kwa mifugo yangu? Wamekula kwa nani nikalipe au nikulipe shilingi ngapi? Mbona mnadharau na kijiji chenu cha Kwadoli hichi? Au niende kule mbele nikapindue ile meza na viongozi? Hivi wewe kijana unanitafuta?